Kuna adui wanne wakubwa kama Wakenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Na ufisadi. Hawa ndio maadui wetu wa Kenya, sio? Tukishika hawa maadui tukiweka chini, Kenya itainuka. Hiyo mambo ya ufisadi inahujumu mali ya umma, inatoa pesa kwa mfuko ya wananchi, inaweka mfuko ya watu binafsi. Si unajua hawa watu? Unajua hawa watu? Akisha kwenda akaiba pesa zenu kule, anabeba na gunia, anakuja naye kwa wananchi, anasema oh, nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana milioni 5, tukafanya harambee kwa vikundi ya kina mama milioni 5, harambee ya basi ya shule milioni 10, harambee ya gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi anatoa shilingi milioni 100 kwa harambee, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Inatoka wapi? Si ni yeye ambaye ameiba? Eh? Alafu yeye anakuja pa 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 pa, anasema yeye ana suluhu. Tumesema hatutaki pesa ya umma itumiwe kwa mambo ya siasa. Hiyo pesa iwe katika hazina ya wananchi, isaidie wananchi. Si sawa sawa? Tutapigana na wafisadi vilivyo. Wale wafisadi watakuwa kwenda ndani ili wananchi wapate huduma sawa sawa. Sawa sawa. Upande ile ingine tumesema kwa upande wa ujinga kama Azimio, kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu hakuna mambo ya karo tena. Umesikia? Hakuna mambo ya karo tena. Na baadaye tumesema wakimaliza masomo yao watapata ajira sawa sawa, kazi mzuri pale ambayo wanaweza kupata mshahara mzuri ili inue hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Mnataka kusukuma wilbaro? Mnakataa wilbaro? Wangapi ambao wakataa wilbaro nione kwa mkono hapa. Mwambie Bwana Ruto hiyo wilbaro peleka Sugoi. Sasa peleka Sugoi. Vile vile sisi tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe tunaweka hazina mpya pale ambayo wanaweza kukopesha pesa kuanzisha biashara yao na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Tuelewana vizuri? Eh? Ili waweze kuinua hali yao ya kimaisha. Maisha. Hapa Narok tumesema badala nyinyi kuchukua ng'ombe yenu peleke mpaka Nairobi, peleke huko sijui Athi River, tutajenga kichinjio hapa hapa Narok. Pale ambayo nyinyi itakuwa processed, wale wafugaji watapata pesa mingi kwa ya ini, ile ng'ombe ya kufanya processing ya ile ngozi ya ng'ombe, ya mbuzi na ya kondoo, kutengeneza viatu, kutengeneza kama ile masanduku, hata ile poshi ya kina mama. Sawa sawa. Hiyo itatoa ajira mingi sana kwa vijana hapa eneo hii ya Narok. Sawa? Eh? Kwa hivyo sisi tuko na mpango mzuri sana ya kuboresha hali ya uchumi hapa Narok. Tumeelewana vizuri? Kwa upande ya ugonjwa tu, hiyo kitu ni drone hiyo. Inapiga picha yenu, inapeleka mpaka Amerika, mpaka Ulaya, mpaka Australia. Sawa sawa? Wanaona nyinyi hapa nini moja kwa moja. Pigeni nini mna hii, ni rungu. Haya, wameona rungu sasa. Wameona wamefurahia. Kwa upande ya ugonjwa tumesema tuko na mpango mpya inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimejengwa karibu na pale watu wanaishi, Na ndani yake kutakuwa kuna daktari, nurses, vifaa vya kutibu watu na dawa iko ndani yake. Tumeelewana vizuri? Pili, Wakenya wote, watoto, akina mama, vijana na wazee watakuwa chini ya bima ya matibabu, health insurance scheme. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Hakuna haja ya kwenda katika private hospital tena. Tumeelewana vizuri? Unaunga mkono? Sawa sawa. Alafu kuna wale jamii ambaye ni maskini, hawana chochote. Saa ingine baa la njaa imekumba wao, watoto wanalala na njaa. Hatutaki kuona kama Wakenya wote wanalala na njaa. Tumeleta mpango inaitwa Social Protection Program. Hawa jamii watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Hiyo vile vile mnaunga mkono? Eh? Alafu kuna wale wamama ambaye wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers, watoto na hawana mabwana. Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye ni watoto, yeye ni mjane. Mwingine alikuwa ameoana na mtu mwingine, lakini maisha yakawa mbaya, wakawachana, amebaki na watoto. Hiyo ni talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Kafanya kazi, mtoto akapatikana, kijana ametoroka, sio? Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Hawa mama wanapata shida mingi sana kimaisha, watoto yao vile vile wanahangaika kwa upande elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Mmeunga mkono eh? Kwa hivyo sisi kama Azimio tuko na mpango kabambe ya kubadilisha maisha ya Wakenya wote. Ndio sababu tunaomba kura zenu. Mimi nimekuja, maana yake mimi ni mmoja wenu. Nimesimama na mimi nyinyi miaka yote. Wakati walikuwa wanataka kuvamia Mau, mimi nilikataa. Si nilikataa? Ulisema, oh, Raila tulimpigia wewe kura, mara hii utapoteza kura, huwezi kwenda mahali. Nikamwambia bwana, niko tayari kwenda kuuza mandazi Kibera, lakini Mau ihifadhiwe. Sisi tulihifadhi Mau. Tobiko sasa amefanya kazi nzuri sana. Tukiingia mwaka ujao tutaweka sasa ua, tutaweka ile fence ili Mau ibaki milele na milele mali yetu, sio? Na hii Masai Mara, Masai Mara hapa mpaka isaidie wakaji wa hapa Narok. Ile gavana anatoka yule bwana Tunai, yeye na bwana Mashamba wanaleta sijui kampuni nyingine hapo ndani ya kunini moyo yao ng'oo ng'oo, haitafanyika, haitafanyika. Hiyo ni hesabu ambaye imeenda tenge. Tumeliona vizuri. Tunataka nyinyi nyote mtuwe pamoja, mpige kura pamoja kabisa. Kwanza juu, nataka yote iwe Azimio, sawa sawa. Nikisema nisemeni Azimio. MCA, MCA, MP, MP, Women Rep, Women Rep, Senator, Senator, Governor, Governor, President, President, President. Asanteni sana. Sasa jana vile Junet amesema, wale watu wa Kenya Kwisha wakiwa kule Turkana walikuwa wanaongea na hasira mingi sana. Na hasira ni nini? Hasira ni hasara, sio? Jamaa amezoea sana kuongea juu yangu. Martio yule mtu wa kitendawili, sijui mimi nini, mara mingi mimi si rika yake. Mimi si rika yake. Anaongea maneno ambayo hayana maana. Ati sisi tunaogopa. Tumeona kama sisi tunakwenda kushindwa. Ni sababu sisi tumesema tunataka sasa kususia uchaguzi.
Sisi kama Azimio hatujasema hata siku moja ati tutasusia uchaguzi. Nataka nijibu yeye hapa hapa siku ya leo. Nataka nijibu yeye hapa siku ya leo. Sisi tulisema kwa IEBC ati tunataka wafanye mpango kambambe kuhakikisha kwamba uchaguzi utafanyika kwa njia ya haki na ukweli. Hatutaki wizi ya kura. Hatutaki wizi ya kura tena. Nataka kura vile itapigwa hapa Narok South ihesabiwe hapa na ihesabiwe Nairobi namna hiyo. Tumeelewana vizuri? Sisi hatuogopi Kenya kwisha. Sisi tuko na watu, tunajua Wakenya wako na sisi, na tutashinda hiyo uchaguzi na asilimia 70 na kitu. Kwa hivyo sasa sisi tuliuliza IEBC wahakikisha kwamba iko na kitu ambayo inaitwa referral record. Hapo ndio tukasema tunataka manual register iwe pale katika polling station. Na IEBC tayari imehakikisha sisi ya kwamba ile manual register itakuweko, ili kama umeenda pale vidole zako hazijatambulika katika ile nini KIEMS kit, watakwenda kwa hiyo kitabu na kuangalia kama jina yako iko huko. Ikiwa mimi iko huko, utakubaliwa kupiga kura. Hii imetosha kwetu sasa. Sasa tunaambia wewe ingia kwa kiwanja, tuingie na wewe, tushikane na wewe ana kwa ana, tuone nani atashinda nani. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuogopa wewe bwana. Wewe ni nani tuogope wewe? Tuogope nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Si mnasema jina yake? Tumesema jina yake. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Wananchi ndio wamesema, sio Raila. Kwa hivyo mambo ya Kenya kwisha kwisha, sio? Nikisema Azimio semeni, semeni inawezekana. Azimio! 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 Sasa niite Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.